Maombi ni kitu cha msingi sana. Katika historia hakuna uamsho wowote uliotokea duniani pasipo kuomba. Kwa utafiti ambao nimeufanya, nimegundua hata mimi binafsi nilikuwa nafikiri naomba, mpaka nilipokuja kuomba nikajua kwamba nilikuwa siombi, na hata sasa bado sijafika, lakini nimegundua so many people they are not praying. Mtu mmoja akasema, if you are not praying you are playing. If you are not praying then you are playing. Kama auombi unacheza. Kwa hiyo nimegundua sana watu wengi, sio washirika tu, hata wachungaji wengi hawana muda wa kutosha kuomba. Nilikuwa nafundisha kweli 75 kuhusu maombi, nikasema kwamba maombi ni kazi kama ilivyo kazi nyingine. Maombi yanahitaji muda, maombi yanahitaji bidii, maombi yanahitaji nidhamu kama ambavyo ilivyo kazi. Kwa hiyo watu wengi kwa kizazi hiki hizo sifa zote wanazikosa, kwa sababu watu wengi wako bize. Inaweza kawa ni mtumishi wa Mungu akawa yuko bize na mambo mengine kasoro maombi. Na kitu kimoja ambacho nimegundua, Mungu anasema karama za Mungu hazina majuto. Unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu ukaona huduma inaenda, unaweza ukawa huko kwenye ndoa ukaona ndoa inaenda, lakini ukaacha kuomba. Ndugu yangu, wewe upo kwenye anguko kubwa sana. Sisi tuliokoka, kitu kinachotubeba, kitu kinachotusaidia ni maombi. Kama tukiomba tunapata ulinzi wa Mungu kwenye maisha yetu. Kama tukiomba tutapata nguvu za Mungu pako. Hebu fikiria na kipawa chako ambacho ulichonacho, ungeongeza maombi, kitu gani ambacho kingetokea? Kwa hiyo maombi ni uhai wa mtu binafsi na wa kanisa. Maombi ni uhai wa mtu binafsi na wa kanisa. Kwa kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa 42 mpaka 46 anasema wakadumu katika fundisho la mitume, katika kuumega mkate na katika kusali. Walidumu katika fundisho la mitume, katika kumega mkate na katika kusali mambo na katika fundisho la mitume walidumu katika mambo manne. Kwa hiyo maombi, hakuna kinachoweza ku replace maombi. Lakini pia anasema maombi sio mbadala wa kufanya kazi. Maana yake unapoomba lazima pia uhakikishe kwamba unafanya kazi, maana Mungu anasema kwamba nitabariki kazi ya mikono yako. Katika kanisa letu tumeweka msisitizo katika mambo manne, japokuwa kuna mambo mengine ambayo yapo, lakini kwa sasa hivi tumeweka msisitizo kwenye kufanya kazi kwa bidii, kuomba kwa bidii, kuamini kwa bidii, kutoa kwa bidii. Four pillars: kutoa kwa bidii, kufanya kazi kwa bidii, kuamini kwa bidii, kuomba kwa bidii. Kama unaomba kwa bidii na ufanye kazi ni bure, na kama unafanya kazi kwa bidii na uombi bado na yenyewe ni bure, lakini matokeo yake itakupelekea kutoa. Ndio kwa nazungumza na wachungaji nikamwambia kwamba wakati mwingine tunawasisitiza watu watoe sadaka, lakini watu hawezi kutoa kitu ambacho hawana. Kwa hiyo nimegundua kumbe hata hivyo watu wanaposema kwamba watu waliokoka wanaomba, kwa hiyo unakuta mtu hana maombi ya kutosha na at the same time hana kazi kwa bidii. Kwa hiyo mtu unakuta anaweza akapigwa sana na shetani. Kwa hiyo nimezungumza kwenye hichi kitabu Fahamu Sababu 101 kwa nini tunaomba. Ukijua umuhimu wa maombi hautaacha kuomba tena. Ukijua nguvu iliyoko ndani ya maombi hautaacha. Na hichi kitabu kitakusaidia sana sana. Ni kitabu ambacho Mungu alinipa na niliandika na ni maisha ambayo nayaishi. Kuna siri nyingi sana huku zimeandikwa kwenye hichi kitabu. Nilipoenda Malawi vitabu viligombaniwa sana. Juzi nilikuwa kwenye mkutano wa CPCT, maaskofu, wachungaji wengi walichukua vitabu hivi kwa sababu wengi waliona umuhimu wa maombi. Sasa leo nataka nizungumze, nilizungumza Maeneo matatu tayari, maombi yenye matokeo makubwa. Nikazungumza kwenye kile kipindi cha kwanza ni maombi ambayo yanaombwa kwa mwendelezo, persistent prayer. Maana yake kitu chochote ukikifanya kwa mwendelezo lazima utapokea matokeo. Hiyo ni maombi, hiyo ni kazi, hiyo ni chochote itakuletea matokeo. Mungu akubariki sana unayefuatilia. Mungu akubariki George Ramazani. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo tuangalia kwamba maombi haya yanahitaji muda maalum, yanahitaji mahali maalum, yanahitaji nidhamu maalum, kwamba mimi nitaomba saa 8 usiku ndio nitakuwa naomba, nitakuwa naombea mahali fulani. Mimi nitaomba labda saa 11 asubuhi. Sasa haijalishi unaumwa, haijalishi unajisikia, endelea kufanya kwa kuzoea, kwa kurudia rudia. Na kitu ambacho nimekuja kugundua, ukifanya kwa kurudia, maana yake kile kitu kinakuwa ni normal kwako. Lakini tukaangalia jambo la pili ni persistent prayer, kuomba kwa kung'ang'ania, pray until something happen, push, kwamba unaomba pasipo kujali kwamba matokeo yanatokea, lakini cha msingi utahakikisha matokeo yanatokea. Mungu anajibu maombi. Lakini jambo la tatu tukasema ni kuomba bila kukoma, praying without ceasing, kwamba usiache. Na nikaelezea utaombaje bila kukoma, nilielezea pale, utaomba kwa mawazo, utaomba kupitia shauku yako, lakini utaomba kupitia kutafakari ahadi za Mungu. Kwa hiyo wakati wote, na ndio hii inakupelekea shida kubwa ambayo nilikuwa naongea na kanisa, ikasema watu wengi waliokoka wanafikiri Mungu awasikie lazima walie kwa sauti kubwa, waombe kwa sauti kubwa. Nimekuja kugundua mambo mengi sana tumekariri kwamba kama ni kuomba, unaomba, unapiga kelele, unalia, unafanya, lakini hiyo nimekuja kuzungumzia kwenye level za maombi. Kuna level za maombi. Kuna level ya watoto ambayo hiyo level ndio hapo utakuta kelele nyingi, kupiga kelele. Wakati mmoja nilikuwa naomba, Mungu akaniambia hata ukiongea tu nasikia. Sasa sisemi usiombe kwa kulia, kuna wakati hisia na zenyewe zinasaidia. Kwa hiyo lakini kama hata hamna hisia yoyote, hamna uwepo wowote, bado Mungu yupo na anakusikia. Sasa kwa nimezungumza mambo matatu, acha leo niende jambo la nne, ambao ni prayer of faith, maombi ya imani. Maombi ya imani hayaangalii umeomba muda gani au umefunga siku ngapi, bali yanahitaji imani yako. Maombi ya imani hayaangalii, yaani maombi, unapoomba maombi ya imani sasa hapa hatuzungumzii tena muda, hatuzungumzii umeomba muda mrefu kiasi gani au umefunga siku ngapi. Maana yake, kwa hiyo nilikuwa sijajua tofauti ya maombi ya imani na kuomba tu kawaida, lakini baada ya kuendelea kujifunza na kusoma na kuendelea kuomba mwenyewe nikagundua kumbe maombi ya imani sivyo ambavyo nilikuwa nafikiri. Kwa hiyo maombi ya imani ndio maombi yanaweza yakawa mafupi. Ndio kuna watu wanasema kwani uombe muda mrefu? Sasa maombi ya imani ni maombi ambayo, maombi ya mafupi yanahitaji imani kubwa. Yaani mtu anaomba kwa mfano nakumbuka Yesu ameenda pale kwenye alipoona ule mtini, hakuomba sala ndefu, alisema kuanzia leo matunda yasionekane. Alitamka, yaani ndio maombi ya imani. Lakini kumbuka Yesu alikuwa kwenye ile Marko, soma Marko 1:35, anasema alfajiri na mapema Yesu aliamka akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba. Yesu alitumia muda wake mwingi milimani. Yesu kabla hajaanza huduma yake aliomba siku 40 usiku na mchana. Kwa hiyo sasa kwa hiyo maombi ya imani ni matokeo ya maombi ambayo umeinvest huko ndani. Ndio maana kwa mfano wachungaji na watumishi wa Mungu isingehitajika sana mtu anakuja naumwa uanze kutumia lisali moja unakemea pepo, unatumia muda unaomba mtu apone, lakini mtu apone. Kama umeinvest muda kwenye maombi, maana yake itafika mahali unasema tu uwe mzima. Uwe mzima na mtu anakuwa mzima. Yesu alipofika pale kaburini kwa Lazaro, hakuanza kuomba lisali moja kutoka jasho kumfufua Lazaro. Alisema tu Lazaro njoo huku nje, na alikuwa hana mashaka. Kwa hiyo maombi ya imani si ya watu wote. Maombi ya imani ni ya watu ambao tayari wameshakuwa na Mungu vizuri, wameomba. Maana sema kwamba uombe pasipo shaka yoyote, eh? Lakini angalia wewe unapoomba maombi, au wakati mwingine unaomba labda unaomba kodi ya nyumba au unaomba Mungu akupe milioni 10, na ukampa Mungu na deadline kabisa, Mungu naomba mwaka huu nipate milioni 10. Sasa hivi imefika mwezi wa 11, unachokisema ambia Mungu, najua hata ukinipa 100,000 tu inatosha. Unaanza lakini imani unaomba wala huwezi tena kubadilisha kile ambacho umekiomba kutokana na mazingira. Sasa tuangalie sasa maombi ya imani. Anasema ili maombi ya imani yafanye kazi lazima yaombe kwa imani, eh? Ili maombi ya imani yafanye kazi, anasema kwamba mwenye shaka ni kama wimbi la bahari. Nilipata ushuhuda mmoja wa mtumishi mmoja wa Mungu. Wao walikuwa hawana mtoto, walikuwa hawana mtoto kwa muda mrefu, na hiyo siku Mungu akawa amemwelekeza mtumishi wake kwamba awaombee watu ambao hawana watoto watoke mbele, lakini watu wakatoka mbele, hajatoka mbele. Lakini yeye mke wake akamuuliza kwamba kwa nini hujatoka mbele? Ambaye tayari ninaamini kile ambacho nimeshakiomba nimeshapata. Sababu anasema kwamba lolote muombalo mkiamini imekwisha kuwa ya kwenu. Kwa hiyo tayari wewe ni mjamzito. Yaani ndio maombi ya imani kwamba ameamini amekushapata pasipo kuangalia hali halisi jinsi ilivyo. Ukiangalia kesi ile ya Ana, Ana aliomba muda mrefu, unakumbuka Penina alimsumbua sana Ana, kwamba una mtoto, alimsumbua, lakini alipoambiwa na Eli kwamba Mungu akupe haja ya moyo wako, Penina aliacha ziki zake zote, aliacha kulia, aliamini kile mtumishi wa Mungu alichosema, na kwamba siku zote ameomba miaka hatujui miaka mingapi, lakini hakupata mtoto, lakini leo anaambiwa, anaamini. Kwa hiyo haya ndio maombi ya imani. Kama unaamini kwamba kile anachokiomba imekupasa, chochote muombacho aminini kwamba mmepokea. Kwenye kile kitabu unasema imani itakulazimisha uamini kabla ya kupokea. Wakorintho wa pili 5:7-9. Imani itakulazimisha upokee kabla hujapokea. Sasa hatuendi kwa kuona, bali tunaenda kwa imani. Maana yake imani sio mpaka uone. Najua ndio hapa sasa wakati mwingine watu wanaonekanaga. Najua kitu ambacho nimegundua kwenye Ukristo ambacho ni cha kusikitisha sana. Mungu atusamee na atusaidie. Kama ufunuo sio wa kwangu au mimi sijapata ufunuo, watu wana discredit baada ya kujifunza. Kwa mfano, kuna watu ambao wanaamini kwamba imani kwamba umeomba na umeamini kwamba nimepata gari lako na unaanza kuendesha gari lako, unalipaki gari lako, unaingia kwenye nyumba yako, maana yake unayo tayari. Yuko mtu mmoja ambaye alikuwa anataka kuolewa, ni mdada. Yeye alichokifanya alichukua maombi ya imani na akaamini kwamba amempata mume wake. Kwa hiyo akaweka tai pale ndani kwake. Kila siku asubuhi anaamka anamsalimia mume wake, habari za asubuhi, ungependa nikuandalie maji ya moto au ya baridi? Ni imani. Kwa hiyo tayari kashaamini. Kwa hiyo hatuendi kwa kuona. Mara nyingi kwa kibinadamu, ukitaka kujenga nyumba, ukitaka kununua gari, watu watakuuliza una hela, una mtaji. Lakini kama mtu ambaye wa imani hahitaji kuwa na hela ili aanzishe hiyo biashara. Sasa nisikize, mtaji unahitajika, lakini nazungumzia mtu wa imani kwamba ile biashara ameshaiona, kwamba tayari biashara yake ameshaiona na anaelezea watu anaishi kule kwa yale maono yake kwenye kila kitu. That is faith, ambao watu watakuona wewe umechanganyikiwa, watu kwamba wewe ndio maana unakumbuka Petro ni Paulo alipomkazia macho yule kiwete akaona kwamba huyu ana imani ya kuponya, akaambia inuka, simama.
Alipoona imani, kwa hiyo akaambia inuka, maana yake alishaona huyu ana imani. Kwa hiyo akamwambia, ndio maana inatakiwa kwamba atembee, maana tayari imani ile inafanya kazi. Kwa hiyo na jambo lingine la kuzingatia, kuomba jambo lile lile mara nyingi sio upungufu wa imani. Mungu anasema tumkumbushe Isaya 43:26. Sasa kuna watu ambao ndio kama nimesema kwenye Ukristo Mungu anatakiwa tusaidie sana, kwamba sasa kwa sababu watu wanaomba maombi ya imani, kama sasa watu hawajafika kwenye hii level, naomba nisikie vizuri, kama hawajafika kwenye level, maana yake mtu wa imani ambao ameshafika kwenye level ya imani, maana yake hawezi kurudia kuomba kitu, akishaomba kamaliza. Sasa wengi hawajafika kwenye hiyo level ya imani kwamba sasa akishaomba ameomba, kwamba imeshakuwa, ambia nenda, kama Yesu alimwambia yule mwanamke, nenda, imani yako imekuponya. Sasa pale maana yake hakuna mjadala, maana yake ndivyo ambavyo ilivyo, nenda, imani yako imekuponya, iwe kwako kama ulivyoamini. Lakini wewe mara ngapi ambapo umeomba jambo na halijatokea? Sasa kwa hiyo Mungu yuko pande zote mbili. Kwa hiyo kama mtu hajafika kwenye level fulani usimlazimishe. Yaani maombi ya imani nilivyosema. Kwa mfano Yesu alipowaambia mtini kwamba watu hawatakula matunda kwenye huu mti, hakurudia tena, alishamaliza. Alishamaliza kwa sababu yeye alikuwa yuko kwenye level ya juu, kiwango cha juu cha imani. Kwa hiyo ameshamaliza. Mimi binafsi nimeshaomba na ndio swali ambalo limekuwa likinisumbua sana. Naambia Mungu kwa nini, kwa sababu kwenye kile kitabu cha ni Marko sura ya 15 mstari wa 16, ni 16 15 na kuendelea, anasema na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, wataweka mkono juu ya wagonjwa watapata afya, watanena kwa lugha mpya, wakinywa vitu vya kuwafisha havitawafisha, watakanyaga nge na nyoka, vitu kama hivyo. Sasa swala wewe umeona pepo mtu yoyote, yani pepo akija hapo lazima alitoke, yani pepo lazima pepo litoke, yani litake lisitoke, hata mpaka usiku. Na kuna wakati tulikemea pepo, mnakemea pepo usiku kucha, lakini pepo lazima litatoka, sababu watu wana imani kwa pepo litatoka. Kunena kwa lugha, tunena kwa lugha, lakini swali langu kwa Mungu, kwa nini sasa umesema tukiweka mikono juu ya wagonjwa hawapati? Sababu niomba na watu wenye sukari, nikiwauliza naambia iko pale pale. Kuna watu wenye tundu kwenye moyo nimeomba nao, lakini nikimuuliza ananiambia bado tundu liko pale pale. Kuna watu nimeomba wengine wakafa, na imekuwa ni swali kubwa la kujiuliza. Sasa usinione mimi sina imani, kwa sababu hata wewe na wewe ni the same thing. Lakini Yesu hajawahi kwenda kumwombea mgonjwa yoyote alafu ule mgonjwa eti asipone. Hii haipo, hii haipo. Kwa hiyo kwamba kwa kuomba kwenye kile kitabu cha ni kitabu kile cha ni Yakobo anasema kuomba kwa imani kutamponya yule mgonjwa. Kwa hiyo kwa maombi ya imani, kuomba jambo lile tu nazungumza pointi, sio upungufu wa imani, ni kwamba level hatujafika level ya ile imani, kwa sababu imani ni hakika. Yaani imani ni hakika, mama atajua ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani haina kwamba utasubiri si kesho si nini. Ukishaamini umeamini, imekuwa. Jambo lingine, lazima ujue wewe ni nani katika Kristo. Lazima ujue nafasi yako kama mfalme. Yaani ili uweze maombi ya imani yafanye kazi. Ndio maana kuna tofauti. Mimi naambiaga watu mimi nilikariri kwamba ili pepo litoke lazima utumie sauti, oh, toka pepo, toka pepo, oh, moto. Ndio mimi ndio niliona hivyo, ndio nikajua, lakini sio sauti inamtoa pepo, ni mamlaka na kujua. Na mapepo anajua kwamba huyu anajua ni yeye ni nani, huyu anajua mamlaka yake. Kwa ndio hata kuna mtu anasema tu kwa jina la Yesu toka. Yesu alikuwa akukutana na mapepo, ambia haya mtoke. Hujawahi kuona drama zozote ambazo Yesu anafanya? Anasema anampiga chini anatoka. Lakini si leo jasho linatoka.
Kukemea pepo tu jasho linatoka. Maana yake kwamba lazima ujue mamlaka yako, kwamba we ni nani, kwamba we ni nani. Ndio maana kuna watu wanaogopa kulogwa, wa Kristo kitu cha ajabu sana. Yaani nilikutana na mtu mmoja au wana maombi, wana maombezi, kesi ilikuwa nzito sana. Yaani nilikuwa naomba na mshirika wangu mmoja, na kila wakati wakuta pepo nalipuka, tukaomba na nini, na at the end of the day yule mtu ikafika mahali kwamba wakamwambia inahitajika ili waweze kusaidika, anatakiwa ahame pale alipo. Sasa nikajiuliza, tangu lini wewe pepo ukamkimbia? Hata ukihama nyumba bado mapepo yako pale pale. Na mimi niliingia kati nikaenda nikamwambia hapa tuhami, ahami mtu hapa. Na yule mtu akwama. Akwama. Kaza kama atakayama ni mchawi, sio mtu ame. Sababu tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Hakuna uganga wala uchawi katika. Sasa haya maneno unaweza kuyatamka kwa kinywa lakini katika uhalisia wakati unaweza kukuta wewe wachawi wanakupigisha ngoma na vitu kama hivyo. Yako mambo mengi sana ambayo hujaona kwenye uhalisia. Biblia inasema kwamba sisi ni vichwa wala sio mkia. Sasa it's not about kuchukua ile andiko ukaliclaim. Lazima tu kwamba utambue mimi ni mtoto wa mfalme na sana akili kupita wakufunzi wangu Mungu, kwamba si nitakufa nitaishi. Hayo yote utakuwa ujue, na haijalishi kwamba utapata ajali kiasi gani. Najua kwa mfano tunaweza kuwapa pole wale watu ambao wamepata majanga kule Kariakoo, lakini mtu ambaye mwenye imani anaweza akaamini kwamba mimi hata jengo hilo lianguke kiasi gani, hata nikae huku ndani siku 4, bado nitatoka nikiwa salama. Acha maneno hayo. Wewe wakina Meshaki, Shadraka na Abednego akasema ikiwa Mungu wetu tunayemtumikia atatuokoa, atatuokoa, na kama hatatuokoa asituokoe. Wale, hiyo tunasema imani, waliwekwa kwenye tanuru la moto na moto haikuwa zuri. Ndio maana nikwambia unanisikiliza, kupita kwenye majaribu, na hapo ndipo watu wengi shetani amewapiga chenga. Hakuna moment nzuri, hakuna moment ambazo utakuzimisi ni kama moment za kupita kwenye majaribu, kwenye moto. Kila mmoja anapita kwenye moto. Wakina Meshaki, Shadraka na Abednego waliingia kwenye moto na Mungu alionekana kule kule kwenye moto. Daniel kwenye makano ya simba na Mungu akaonekana kule kule. Wakati mwingine Mungu anaweza akakuruhusu akaachia, ukafukuzwa kazi kabisa, ukafukuzwa kazi. Sasa hapo ni rahisi kuanza kumlaani Mungu kwamba Mungu, imekuwaje mpaka ukaacha nikafukuzwa kazi? Je, ulishindwa kuzuia nisifukuzwe kazi? Kumbe Mungu ametaka ufukuzwe kazi na anataka akupe kazi nzuri yenye mshahara au akupe kitu kikubwa zaidi ya hicho. Kwa hiyo kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28 Paulo anasema kwamba and we know that God causes all things to work together for good for those who are called according to his purpose. Kwa tafsiri sio rasmi kwamba tunajua kwamba Mungu hufanya kazi na wote walioitwa kwa ajili ya kusudi lake katika kuwapatia mema yote. Sasa utaniuliza, je, kufiwa ni mema? Ni kusudi la Mungu? Kupata mateso ni kusudi la Mungu? Kitu, and we know that God causes all things to work together. Kitu ambacho utakuwa ujue katika maisha yako leo, hebu shika hapa. God causes all things to work together for good, kwamba Mungu anatumia hali zote, iwe ni kushindwa, iwe ni kufanikiwa, anatumia kuweza kusababisha jambo jema litokee. Mfano mzuri ni mfano wa Yusufu. Yaani kwa kweli hata kama ingekuwa ni wewe usingekubaliana na Mungu katika yale ambayo Yusufu amepitia, kwamba ndio sasa ndio Mungu anakuinua alafu unachukua na ndugu zako. Mungu anakuinua unajikuta huko kwenye shimo la ndani ya shimo umeponia kufa. Mungu anakuinua ndio unajikuta huko umeuzwa. Mungu anakuinua unasingiziwa na Mungu wakati wote unasema kwa nini Mungu asinitetee?
Na anasema kwamba sintamtenda Mungu dhambi kubwa namna hii. Anawekwa gerezani. Yale yote yalikuwa ni mazingira, and we know that God causes all things to work together for good for those who are called according to his purpose. Maana yake yote, ndio maana wakati yuko kule Misri amekuwa tayari waziri mkuu, anawaambia ndugu zake, nimewasamehe. Ni nani ajuae kwamba Mungu anileta huku kwa ajili yenu? Alipitia mateso mahali ambapo shetani alipigwa bao na Yesu. Anasema walipomuua Yesu walifikiri wameshinda, kumbe badala yake injili inahubiriwa kwamba Yesu lazima alikuwa afe, Yesu lazima alikuwa. Kwa hiyo wakati uwezo ukapita. Sasa hiyo haiondoi ukuu wa Mungu, haiondoi kwamba Mungu anakupenda. Kwa hiyo lazima utambue nafasi yako katika Kristo kwamba wewe ni nani. Lakini kwenye ile Petro 1 mstari wa 1:9 2:9, sisi ni ukuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu. Sasa ukiangalia mfalme mwenyewe hapo, una buku mfukoni, una ada ya watoto, hauna hiki hauna kile, lakini hiyo haiondoi wewe kuamini kwamba wewe bado ni mfalme. Natembea kama mfalme. Kwa hiyo tumia nyakati ngumu kama fursa. Tumia nyakati ngumu, na Mungu ndipo anaangalia uaminifu wa watoto wake kwenye nyakati ngumu. Ndio maana usimtukane Mungu, usimlani Mungu kwa sababu unapitia nyakati ngumu. Usiwalaani watu, usiwatukane watu kwa sababu unapitia nyakati ngumu, kwa sababu nyakati ngumu hazidumu. Nyakati ngumu zinakuja kwa kupita, nyakati ngumu zinakuja kukimarisha, lakini bado unatakiwa uendelee kuamini pale pale. Lakini lazima uombe kulingana na neno la Mungu. Maombi ya imani, nazungumza maombi ya imani, lazima yaombwe kulingana na neno la Mungu. Kwenye ile Yeremia 1:2-12 na Warumi 9:28 kwamba anasema kwamba naliangalia neno langu nipate kutimiza. Ambia Yeremia, unaona nini? Anasema ninaona mfitu wa mlozi. Naona. Sasa nisikie vizuri sana. Sizungumzii kukoti maandiko kwamba unaamini kile Mungu amesema ndivyo ambavyo kilivyo. Na let me tell you, watu wote ambao unaona wanafanya wonders waliamua kuchukua neno la Mungu jinsi lilivyo, yaani ahadi zote za Mungu. Kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 20 anasema ahadi zote za Mungu ni kweli na amina. Ahadi zote za Mungu anasema umejaribu neno lako mara saba na umelithibitisha. Kwa hiyo kile Mungu amesema ndivyo ambavyo kilivyo. Mimi niliamini kwenye neno la Mungu ambalo nasema kwamba Mungu hatatupiga magonjwa ya Kimisri, kwamba anasema kwamba uponyaji ni chakula cha watoto, kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Niliamini hilo neno na natembea sasa kwa divine health. Mimi na kadi ya bima ina zaidi ya miaka 15. Nafikiri kadi ya bima nilitumia mara tatu kwenda hospitalini. Moja ni kwenda kuangalia jino langu lilikuwa na shida, na kuna kipindi nilipata gesi kali kwenye tumbo nikaenda hospitalini na labda mara tatu. Lakini kwa nini? Kwa sababu unatembea katika divine health, na naamini ndio maana sasa hivi watu wengi wanasema oh, sijui sukari, sijui pressure, it's okay. Najua mimi nimeangalia watu wengi sana, kadri umri unazidi kwenda unaanza kupewa restrictions ya so many things, kiasi kwamba inaweza ikafika mahali ukaona sasa hauna hata chakula tena chakula, kwa sababu kila kitu ni risk, kila kitu ni risk. Utaambiwa usinywe sukari, chumvi, watakwambia mafuta, utaambiwa sijui. Nikagundua hata ndizi, unavyoambiwa kula matunda, ndizi ina sukari nyingi na yenyewe kuna shida. Usile majani ya chai. Hebu sasa niambie utakula ni juzi nilimsikia kuna mama mmoja akasema wanaume wasile tena. Kwanza wengine wanasema wasile chipsi, wengine wanasema wasile wali. Sasa hebu wasile ugali wa sembe. Hivi mwanaume utakula nini sasa? It's a problem. Lakini uweze ukatembea kwa divine health. Sisemi kwamba usifuate ushauri wa kidaktari, lakini tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Kwa hiyo unaweza ukatembea kwamba si nitakufa, Bali nitaishi niasimulie matendo makuu ya Mungu. Yes, madaktari wapo, lakini unamhitaji Mungu katika afya yako. Ndio maana hata kama wewe sasa hivi ndoa yako iko vizuri, huwezi kujisifia. Watu wengi wanapenda kuwananga sana maskini kwamba oh, wewe ukiwa maskini. Ni kweli kitu ambacho nimegundua, maskini, umaskini peke yake ni tatizo la aina yake. Kukosa hela peke yake ni tatizo la aina yake, lakini kuwa na amani katika ndoa haitegemei tu swala la kipesa. Wako watu wengi wenye pesa, lakini hali ni tete huku ndani. Uliona kule Equatorial Guinea ule bingwa alitembea sio na watu wa chini, bali alitembea na wake za watu wenye fedha, watu wenye vyeo, kwamba inaonyesha kwamba kile kitu is not only about money, lakini there is a spirit also behind. Matatizo mengi pia kwenye ndoa wakati mwingine yanaweza sio yamechangiwa na mazingira ya kawaida, bali yakawa ni mazingira ya kipepo kabisa, kwa sababu unaangalia kwamba umejaribu kila kitu, umeambiwa kwamba uwe mpole, umeambiwa usimjibu mume wako, unampikia chakula, unamfulia nguo, maji unamwekea ndani, haumjibu chochote, hauchepuki, lakini bado hapo ndani shida ni kubwa. Hapo ndipo akili aliimba Tobias Male, nimefika mwisho wa akili zangu, nimefika mwisho e Baba, nimefika mwisho wa akili zangu, nimefika mwisho e Baba, mara nyingine. Anaimba kwamba amefika mwisho, amejaribu. Inawezekana ni baba kwamba hauna pesa nyingi, lakini you are a good husband, unamkea mke wako, unamkea watoto wako, unatoa matumizi, lakini bado ndoa yako inaweza ikawa hell hapa duniani, ikawa ni jehanamu ndogo hapa duniani. Kwa hiyo it's not about money. Aliimba marehemu Remmy Ongala kwamba shida haichagui, haichagui matajiri wala maskini, haichagui, kwa sababu kwa mfano leo janga lilotokea pale Kariakoo halikubagua maskini wala tajiri, wote wamejikuta kwenye shida, shida wakati wa shida shida. Kwa hiyo nataka kusema kwamba lazima yaombe kulingana na neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema kwamba hautakuwa mkia bali utakuwa kichwa. Sasa haijalishi sasa hivi wewe ni mkia, lazima uone kwamba wewe ni kichwa. Neno la Mungu linasema kwamba utakuwa na akili kuliko wakufunzi wako. Kwa hiyo lazima uamini kwamba kile neno la Mungu linasema ndicho jinsi kilivyo, haijalishi mazingira yakoje, haijalishi watu wanasemaje. Daudi akasema, tangu nimekuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake umeomba chakula. Unaweza ukaamua mimi siombi chakula kwa sababu mimi, kwa hiyo hata bora ulale njaa, lakini neno la Mungu nasemaje? Nasema kwa kupigwa kwake tumepona. Na hapo kwamba umeambiwa wewe una magonjwa, lakini unaamini kwamba mimi ni mzima. Sasa haya ndio tunasema maombi ya imani, kwamba maombi ya imani sio tu hata vitendo vya kiimani, kwamba kwa hiyo kama unaamini, kama anasema hakutakuwa maskini kwenu. Sasa hapo lazima kwamba useme neno la Mungu linasema hapata kuwa maskini. Why you are poor? Kwa hapo realization anasema Daniel kwa kuvisoma vitabu alitambua miaka ya kwao kukaa utumwani umekwisha. Alivisoma na akaamini na akaakti na ndipo mpaka akatuma malaika akamwambia, nenda kamwambie Daniel, Daniel wewe upendaye, nimekuja sasa kukupasha habari. Kwa nini? Kwa sababu ya imani. Wale watu walikuwa wanambeba yule mtu aliyekuwa amepooza, walipofika walikuta umati wa watu, lakini walikuwa na imani kwamba tukifika kwa Yesu lazima mgonjwa wetu atapona. Walipoona hakuna njia nyingine, ilibidi watoboe dari wamshushe yule mgonjwa pale. Biblia inasema Yesu alipoona imani yao, na sio imani ya yule mgonjwa, Bali imani ya wale waliombeba. Kumbe unaweza ukabeba imani kwa ajili ya mama yako mzazi, kwa ajili ya baba yako, kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya rafiki zako, na Mungu akaona imani yako kwamba naamini, na mambo yakatokea. Kwa hiyo maombi ya imani very powerful, very powerful. Sasa lazima yaombwe na mtu aliyekomaa kiimani. Lazima yaombwe na mtu aliyekomaa kiimani. Yakobo 5:14 mpaka 15. Ndio nasema maombi ya imani lazima yaombwe na mtu ambaye amekomaa kiimani. Sasa nikija wakati mwingine kwa neema ya Mungu nitaweza kuzungumza sasa imani ni kitu gani. Tutaangalia chanzo cha imani, tutaangalia njia tatu za kuonyesha imani yako, pia tutaangalia ngazi za imani. Lakini kumbuka, hata kama usipopata nafasi ya kusikiliza yale ninayoyasema, ndio yaliandikwa kwenye hichi kitabu. Hichi kitabu kinaitwa Fahamu Sababu 101 kwa nini tunaomba. Ni moja ya vitabu vizuri ambavyo vya kuongoza na kutia nguvu ya kuweza kuomba. Hapa kuna mambo mengi utakayojifunza. Kwa hiyo kwa leo ninataka niishie hapo. Labda kama una swali naweza ukaandikia kwenye 0655332044. Na kama umebarikiwa pia uniambie umebarikiwa na unaangalia kutoka wapi. Lakini usiache kusubscribe kwenye channel yangu ya Upenyo TV, kwenye YouTube channel yangu, na masomo haya yanapatikana kule na download yanakuwa kule. Na kama nilivyosema, tunaendelea kuboresha muonekano wetu na naamini muda sio mrefu tutaboresha zaidi, na pia tutakuwa tunapatikana kwenye channel, tutakuwa live kwenye YouTube, kwenye Facebook, kwenye TikTok kwa wakati mmoja. Tutajaribu kuboresha. Kwa hiyo mimi nakupenda sana. Kanisa letu linaitwa Maranatha Christian Center, Rehoboth Miracle Center. Tunapatikana Kimara King'ong'o. Kama unatoka Mbezi, kanisa letu liko katikati. Ukitoka Mbezi unaweza ukapita njia ya Goba, njia nne Mkwajuni. Unafika Mkwajuni pale, ukiulizia kanisa la Maranatha, mtaa Maranatha karibu na kwa Erasto, umefika. Unatoka njia ya Temboni Kimara B, unashuka Mkwajuni, ulizia mtaa Maranatha karibu na kwa Erasto, umefika. Unatoka Kimara mwisho, panda pachukua magari ya Matosa, shuka Mkwajuni, ulizia kanisa la Maranatha, mtaa wa Maranatha karibu na kwa Erasto, umefika. Ibada zetu inaanza saa 1:15 mpaka saa 4:30. Ibada ni moja tu, saa 4:30 tukimaliza, watu wanaelekea kwenye shughuli zao zingine za kujenga taifa. Na kila Jumatatu tunakuwa na ibada ya maombi na maombezi. Ninaamini sana juu ya maombi na juu ya maombezi, na Mungu amenipa neema, na kama unaumwa njoo tukuombee. Najua kwenye ibada hizo utapata shuhuda za watu ambao ni viwete wakitembea. Utapata shuhuda za watu ambao ni wenye kansa wakipona. Najua kwamba kuna feki, lakini feki haiwezi kuondoa kwamba original ipo. Original ipo. Haleluya. Mungu awabariki sana ambao wamekufuatilia. Kuna wengine najua wanafuatilia kimya kimya, na nyinyi ambao wamefuatilia, Mungu akubariki George Ramazani na Isaac Nyagi. Mungu akubariki sana, na wale wote wananifuatilia kwa njia ya kimya kimya. Lakini pia Mungu akubariki ukasema, mtumishi wa Mungu unafanya kazi kubwa hapa, tunatumia bando, ukasema nataka nitoe sadaka yangu. Ya, unaweza ukafanya hivyo. Unaweza ukafanya hivyo. Pia tunalipa namba, unaweza ukalipa kwenye lipa namba, lipa namba ya Voda. Na nichukue pia nafasi hii kuwajulisha wadau wote wa Maranatha kwamba Vodacom wamebadilisha lipa namba. Walitaka namba zote ziwe digit ambazo zinazofanana. Kwa hiyo tumetoka kwenye zile digit za kwanza. Kwa hiyo lipa namba imebadilika. Kwa hiyo ni 51 27 35 26. Tarudia tena 51 27 35 26. Hii ni lipa namba ya M-Pesa. Lakini pia tuna lipa namba ya Tigo Pesa ambayo na yenyewe nitakutajia wakati mwingine ili nisikuchanganye, na Mungu akubariki sana. Naomba niombe na wewe ambaye unanifuatia sasa. Baba, kwa jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye ananitizama wakati huu. Baba, wako wengine ambao wananifuatilia wakati huu ni wagonjwa mahututi. Mungu, kama ulivyosema maombi ya imani, imani inafika popote. Naomba kwa ajili yake. Kama unaumwa chochote, weka mkono wako pale kuuma, na wakati huu ipo nguvu ya Mungu mahali hapa, na hiyo nguvu inakwenda kukugusa hapo ulipo, na Mungu anakuponya katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya wasio na watoto, kwa jina la Yesu Kristo, utasa unaponyeka. Ninatamka kama mtumishi wa Bwana, majira kama haya ukakumbatie watoto mapacha. Inaomba kwa ajili ya wale wote waliopoteza wapendwa wao Kariakoo. Inaomba Mungu uwatie nguvu,